Ni swali zuri sana. Shindano hili la Mfalme Shangwe litaenda kwa wiki 3. Mfalme Shangwe. Kwa hizi ni fedha taslimu za kushindaniwa kwenye kipindi cha wiki 3 kwenda mbele toka hapa tulipo. Lakini kujibu tena swali jingine ni kwamba mshiriki yote ambaye angependa kushiriki atatumia namba ya kampuni, nadhani imetajwa hapa, ambayo ni 909192. Yeah? Then kisha tayari unakuwa umeshiriki kwenye Mfalme Shangwe. Kwa hii ni wote tunatumia mitandao na tunajua mitandao inafanya kazi. Kwenye namba ya kampuni unaenda hapa, yes, kwenye 909192. Yeah. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni zawadi za cash zinazofikia milioni 500 na ni shindano la wiki 3 tangu leo hii tunapoongea hapa. Moja ya jambo la msingi, ndio maana nimeelezea, unajua mara nyingine unakuwa tu unataka ushinde, yani pale lengo lako linakuwa ni kupata ile zawadi, ule ushindi wako unakuwa la kwanza. Lakini ndio maana sisi nimezungumzia sana wazo la shabiki wa faida. Maana yake ni kwamba unaposhiriki pia kichwani mwako unasema mimi kama shabiki hapa sasa ninatoa mchango kwa timu yangu kwa ajili ya maendeleo ya soka ya vijana na kuweza kufanya timu yangu iweze kufikia malengo yake makubwa sana. Mashabiki kwa mfano Diego, niseme tu wazi, huwa wanataja majina ya wachezaji wa kusajili. Na unajua jinsi dunia ilivyoenda sasa hivi ni kwamba mashabiki wana uwezo kuingia kwenye transfer market, si ndio bwana? Akaangalia mchezaji huyu mkataba wake unakaribia kuisha. Mimi simu yangu imejaa inbox ya wachezaji ambao mashabiki wanadhani anakutumia tu bwana mchezaji huyo hapo msajili. Lakini mchezaji yule ana gharama za kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo ushiriki wa shindano kama hili sio tu kwamba unamwezesha shabiki kushinda yeye mwenyewe, lakini pia anakuwa anaiwezesha klabu yake kujenga uwezo wake wa kifedha. Moja ya changamoto kubwa ambazo tunazozipata kama vilabu vya Tanzania ni uwezo wa kushindana na vilabu vya Afrika ya Kaskazini, nchi ambazo kimantiki, ukiangalia nchi kama Misri kwa mfano. Misri ni kati ya nchi zenye idadi ya watu kubwa barani Afrika. Kwa maana yake ni nini? Kwamba wana watu wengi wanaoweza kuchangia vilabu vyao kwa kujenga uwezo wa kifedha. Niwapeni mfano mwingine. Mechi yetu na Wydad, tiketi ya bei ya chini ilikuwa inauzwa 20,000. Kwa tuanze kupata picha kama Watanzania, mashabiki wenye faida. Tunapozungumzia vilabu vyetu kushindana na vilabu vile, tuanze kufikiria pia kwenye swala la uwezo wa kifedha. Kwa kama tiketi ya Simba na Wydad ni 20,000 bei ya chini, bei ya juu shilingi 280,000. Na kuna watu kumbuka wanalipia mwaka mzima. Kwa hiyo mpira kimantiki jamani ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima pia mashabiki nao wawe sehemu ya kuwezesha vilabu kuweza kujitegemea. Na moja kati ya maeneo ambayo naamini tunatakiwa kuyafanyia kazi kama nchi, kama wapenzi wa mpira, ni kubadilisha ushabiki wetu kwa ushabiki wenye faida ili kuwezesha vilabu vyetu kuwa na fedha za kujiendesha. Tunaenda vizuri, ni ligi namba 5 Afrika, lakini tukitaka tupande zaidi, maana yake moja kati ya eneo la kulifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vina uwezo wa kifedha, kwa sababu huwezi ukawa na mwalimu bora bila kuwa na hela za kutosha. Ni hela nyingi sana kwa ajili walimu ambao wameshinda mataji. Kwa kifupi, unapotaka kushinda taji Afrika, mara nyingi ni vizuri ukafundishwa na mwalimu aliyewahi kushinda. Aliyewahi kupita njia anayejua njia kwa urahisi zaidi. Sisemi kwamba ambaye hajawahi kupita hawezi, lakini namna ya kung'oa visiki na miti ni tofauti na yule ambaye amewahi kung'oa visiki na miti. Mtanielewa nikisema hivi. Sasa waliong'oa visiki na miti anakuja na uzoefu. Uzoefu ni ghali. Kwa hiyo ndio maana kupitia program kama hizi tunazijengea vilabu vyetu uwezo wa kifedha. Kwa Mfalme Shangwe Hatusherekei tu, lakini pia mashabiki nao wanairudishia klabu yao, na ni muda mzuri sana kuifanya mwezi wa 12. Shabiki yoyote naye anapiga hesabu yake ya mwaka kwamba mwaka huu pia na mimi kama shabiki nimeirudishia klabu yangu uwezo wa kujiendesha, uwezo wa kuwa klabu kubwa zaidi, na ile nampa nguvu zaidi za kuweza kuzungumza, kwa sababu klabu yangu nafanya nini, naichangia. Na nadhani hii ndio sehemu nyingine tukiwa tunaulizana kwanza. Okay, kabla hujaanza kulalamika, wewe ni shabiki mwenye faida au shabiki mwenye hasara kwa klabu yako? Tukitokea hapo tutaenda mbele vizuri sana. Nawashukuru sana jamani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.